Technician, kama muziki slow.
Mitambo, cheza muziki pole pole.
See, because the preaching cuts the sinner,
Unaona? Kuhubiri kuna mnasa mwenye dhambi,
but teaching places you are personally
bali mahubiri yanakuweka mahali pako.
What you are in the family. Amen.
Kuhubiri kuna mnasa mwenye dhambi, bali kufundisha kunamweka mtu mahali pake, kile ulicho ndani ya hiyo familia.
Yes. Kwa hiyo kuhubiri kuna mnasa mwenye dhambi
Amen.
na kuhubiri, kufundisha kunamweka mtu mahali pake kwenye hiyo familia kile alicho.
Fundisha. Amen.
Kwa hiyo kama wewe ni mwenye dhambi utawekwa kwenye familia wenye dhambi. Kama wewe ni wa kuzimu utawekwa kwenye familia ya kuzimu.
Amen.
Kama wewe ni wa mbingu utawekwa kwenye familia ya. You see it?
Amen.
Say amen.
Amen.
So complete understanding personally
Sasa ufunuo mkamilifu au ufahamu mkamilifu na kuwekwa mahali pako
of what we are in Christ Jesus.
wa kile tulicho ndani ya Kristo Yesu.
And sometimes I think that the preaching is a wonderful thing.
Na wakati mwingine nawazia kuhubiri ni jambo zuri,
But I believe sometimes, Brother Bila,
na bali naamini wakati mwingine, ndugu Bila,
that teaching goes beyond that
kwamba kufundisha kunaenda zaidi ya hapo,
and of especially to the church.
Tena haswa kwa kanisa.
And preaching assure catch the sinner,
Na kuhubiri mara zote kuna mnasa mwenye dhambi,
bring him under condemnation by the word.
Na kumweka chini ya hukumu kwa neno.
Kwa hiyo kuhubiri kunamleta mwenye dhambi, kunamleta chini ya hukumu. Atubu sawa, asipotubu ataangamia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
That is why when you are preach
Hiyo ndio sababu watu
and the people get all condemned.
Unapohubiri wanahukumika, watu wanahukumika.
Where are your sin?
Oho, kumbe mnatenda dhambi.
The prophet just said it cuts the sinner
Nabii anasema inamnasa mwenye dhambi
and it is edifies to believer.
Nayo inamjenga mwamini.
Kwa hiyo mwenye dhambi anahukumiwa, ananaswa, anahukumika.
Naam.
Na ndio maana ukihubiri dhambi ananyong'onyea, ananyong'onyea, anaishiwa nguvu, hana divai tena.
Amen.
Shetani anamwambia sasa, si unaona ndio ulifanya dhambi? Anaambia kwani wewe si ndio ulinifanya nifanye, alafu ukaniambia niungame, imeisha, mbona imetajwa tena? Akaambia ah, usimsikilize huyu, usimsikilize huyu, si tuendelee kuwa mapacha tu, tuendelee kwenda tu twins, tuendelee tu. Ah, simjali huyo tena. Sasa hivi amesoma kitu kingine, husikia amesema kuhubiri kuna mjenga mwamini, na wewe sasa ni mwamini, lakini roho yako bado inajua wewe ni mwenye nini.
Mwenye dhambi. Amen.
You get it?
Naipata sasa.
So what you are freezing up about?
Sasa unaganda kwa sababu gani?
Are you are in sin?
Je, uko kwenye dhambi?
Must be in sin of you are hiding up in the balcony all the time.
Inawezekana uko kwenye dhambi, ndio maana unajificha kule nyuma wakati wote.
Unaweza usikae kule nyuma, lakini unakaa hapo kiti namna hii,
Unajificha ficha. Amen.
Neno kila likitajwa unajifanya unashikashika vidole, unajifanya unachezesha chezesha miguu.
Amen.
Dhambi ndio inakufanya namna gani?
Jificha.
Inakufanya unajificha.
Amen.
Au labda nirudie hiyo nikasema you are hiding up the balcony all the time.
Unajificha kule kwenye roshani mara zote.
It is one thing to what you are looking up there of therefore.
Unatazama nini sasa?
A sister looking up in the black room.
Kuna dada alikuwa anaangalia nyuma kule, unashangaa.
Amen, you may be seated. Praise God. You just made a statement.
Nimesema tu.
You don't have to look up there
Huna haja ya kugeuka
because you don't remember the believer up there.
Sababu hakuna mwamini nyuma kule.
Sometimes there you have to go up there.
Wakati mwingine Na lazima kupanda nyuma kule.
There are so room down there here.
Kama hakuna nafasi hapa chini,
But if they come in here,
bali kama watakuja ndani hapa,
and here is room here and they up there,
kama wanakuja hapa na kuna nafasi hapa na wanaenda kujificha kule,
with their key, their kind of maybe their a kind of hidden.
ndiposa kuna namna fulani wanajificha.
I praise and will praise God my mind.
Ndio. Asifiwe. Amina.
Wanafanyaje sasa hivi? Kidogo atakaa hivi, atakaa hivi, atafanya hivi. Utaona hapa hapa mtoshi, anatoka kama anajisaidia, anaenda, anaenda, fika pale nje anatafuta mahali anakaa kwanza kidogo, anashikashika simu, roho inamuumauma, anakaa hapa, anawasha moto, anaangalia watu kule barani, akisalimia naye anaambia, "Ah, niko ibadani, wananifanyia hivi." Hata nini?
Yote hii.
Hii ni dhambi. Dhambi zenu za wafarakanishi ninyi na uwepo wa Bwana.
Amen.
Huo ndio unaitwa nini? Ukweli.
Amen.
So see, preaching catches the sinner,
Hivyo unaona sasa kuhubiri kuna mnasa mwenye dhambi
bring under condemnation by the word.
na kumleta chini ya hukumu kwa neno.
But the teaching places man personally
Bali kufundisha kunamweka mtu mahali pake.
what he is worthy, that is wonderful.
Kile alicho, je, hilo sio zuri?
If starting journey,
Kama nikianza Januari,
we can be to just teach you.
tunaanza kufundisha,
No condemnation in here.
hakuna hukumu hapa.
God is right, God right of all your sin before you go here.
Mungu ataondolea mbali dhambi yako yote kabla hujaingia hapa.
Yes. Na ukimeza Kristo, dhambi inakufa kwako.
Kabisa.
Ulimwengu unakufa kwako.
Kwako.
Kwa nini kuna kuwepo rangi za kinyonga, mara nyeupe, ibadani anavaa vazi jeupe, na yeye ni mwamini. Na yeye ni nini? Akifika kwenye kambi fulani anavaa nyeusi, eh? Chui nani nyeusi nini yule nyani? Hebu mtu aongea hapo nasikia anapiga huko. Ha, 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 ha. Lakini mfike ibadani nguo nye. Jina libarikiwe.
Amen.
Kaa kwenye neno kutoka Januari mpaka Disemba, neno litaung'oa mizizi yote ya dhambi.
Amina.
Neno litaondoa shina lote la nini?
La uovu.
Kama leo ibada kama inapita, nasikia mtu fulani anasema rohoni, ni Mungu akisema Jumapili si. Na ibada kama hizi zikipitia, anasema Jumapili tatu, hapo katikati anafanya nini? Anafanya nini? Anapotea. Anapotea kabisa. Alafu siku anakuja anakutana nyingine mbaya kuliko ile alio. Anasemaje? Namsikiaga wanasema huko rohoni, badilisheni huyu mchungaji kwanza, usiwe mchungaji, ni mwinjilisti.
Haleluya.
Nashukuru kwa kunipa hata na cheo cha uinjilisti.
Si ndio?
Nilifikiri ni zulia tu la kufutwa miguu kuingia kwenye nyumba ya Mungu. Mimi nilifikiri ni zulia. Daudi anasema ningefikiri ingekuwa nini?
Zulia.
Zulia. Niingie kwenye nyumba, afadhali unanipa na cheo kikubwa namna hii. Jina la Bwana. Sasa haisaidii kutoroka wiki, haisaidii kutoroka mwezi, haisaidii kwenda ukinuna. Huninunii mimi, hunikagui mimi, hunifyoli mimi, hunisemi mimi. Unamfyola huyu, unamnunia huyu, unamkagua huyu. Ujue ulivyo na hasara.
Amen.
Ujue ulivyo na nini?
Hasara.
Okay. Walk here and put a fire hand here.
Amen. Tembea hapa. Na nguzo ya moto ikining'inia hapa.
Tell you who you are.
Ikikwambia wewe ni nani?
You come from.
Ulipotoka.
I need to go on this boosting.
Shida ni ilinipasa kuja hapa na kulipua mapepo yote.
Basti. Kwa hiyo nguzo ya moto inatuambia tulikotoka. Jamani barikiwe. Ndio maana nimepigwa picha ile ya kwetu. Ilituambia tuliko. Kwa hiyo hapa inatuongoza. Jamani barikiwe.
Amen.
Lakini hapa hii huduma inalipua kwanza hayo mapepo kabla ya kutaja tunakokwenda.
Amen.
Cha kwanza inalipua nini?
Mapepo.
Kwa sababu mapepo yananing'inia. Okay.
Amina.
Preaching and scream and holy to get you to now that
Na kuhubiri na kulia na kupaza sauti Kufanya wewe uweze kujua dhambi yako
Only rebuking and crying, and then you are feel good.
na kukemea kote na kukemea wote na kusonga mbele. Sasa hatimaye unajisikia vizuri.
It will be better if you walk in here to January already with your sin taken care of.
Ni vyema kwako kuja hapa kutoka Januari na dhambi yako ikashughulikiwa.
No condemnation to them that are in Christ Jesus, who are walk not after the flesh but after the Spirit.
Hatimaye sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale katika Kristo ambao hawatembei kwa kufuata mapenzi ya mwili bali mapenzi ya Roho.
Hakuna hukumu.
Amen.
Kwenda kwa Bwana. Ngoja niwaambie kitu kabla sijasema nilichokuwa nataka kusema. Unakuja unapanga foleni. Ukiimba wimbo ule wa tenzi unaosema usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Yesu, Yesu, naomba unisikie Mwokozi wangu unapozuru wengine, na mimi usinipite. God bless you, Seti.
Mungu akubariki Seti.
January unaimba, asipokuzuru January, February unaimba, asipokuzuru February, March unaimba, asipokuzuru March, Aprili unaimba, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Novemba, Disemba, lazima atakuzuru.
Haleluya. Amen. Amen.
Lazima atafanya nini?
Atakutembelea
Ataondolea mbali dhambi yako.
yako.
Dhambi yako inasababisha mtu fulani kwako asipone.
Amen.
Dhambi yako inasababisha mtu fulani kwako usione.
Amen.
Ulikuwa unaona unaanza kushangaa macho afanye nini? Ulikuwa unasema ni mzima, unashangaa homa zinaanza kufanya nini? Ulikuwa unasema una Yesu, unashangaa magonjwa ya Misri yanaanza kufanya nini?
Kuandama.
Kukuandama. Kwa nini? Unakuwa muamini wa kujifanya. Huyu muamini aliye kweli.
Amen.
We gonna be one day.
Amen. Takuwa siku moja.
And I need God too much more of sin to wear me out anyway.
Na mimi namtaka Bwana nitoe kwenye dhambi.
And he did tell me there, be fivefold ministry that will bring them to perfection.
Amen. Itaniondoa. Na aliniambia pale kutakuwa na huduma ya mikunjo mitano ambayo zitawaleta kwenye ukamilifu.
Kwa hiyo kitakacho kutoa kwenye dhambi ni huduma ngapi?
Tano.
Fivefold ministry is hand of Jesus Christ.
Huduma ya mikunjo mitano ni mkono wa Yesu Kristo.
The fivefold ministry is minister of Jesus Christ.
Huduma ya mikunjo mitano ni huduma ya Yesu Kristo.
The same yesterday, today, and forever.
Yule jana, leo na hata milele.
The fivefold ministry is perfection bride.
Huduma ya mikunjo mitano kwa ajili ya kumkamilisha bibi harusi na kwenda kwenye unyakuo.
I go to rapture. Hallelujah.
Haleluya.
Teaching plus money possess man.
Kufundisha kunamweka mtu mahali pake kila alicho,
What he is, and we can never write,
na kama tuwezi,
be able to have faith until personal.
hatuwezi kuwa na imani hata tutakapowekwa mahali petu, tunajua kiji hivyo.
We know that I. That's correct. See, if you are from the United States
Hiyo ni sahihi, unaona? Ikiwa unatokea hapa Marekani
and this fear land here and
na hii na wenyeji wako hapa
sent me over the Russia
na wanitume mimi labda kule Urusi
and the ambassador of this nation to Russia,
kama balozi wa taifa hili kule Urusi,
then if you have official sent me to Russia,
kama umenituma mimi, ndipo kama umenituma mimi rasmi kama balozi kule Urusi,
or all of power that the United States has
nguvu zote ilionayo Marekani zimo nyuma yangu.
is behind me. Amen.
Amen.
My word is just the same as the United States.
Neno langu ni zuri tu kama Marekani.
If you have Indonesia has ambassador.
Kama neno langu ni sawa na Marekani, kama tu ninatambulika kama balozi.
Kama balozi.
Amen.
If you come from heaven, you are
Na sasa kama umetoka mbinguni,
all power of heaven in you.
nguvu zako zote za mbinguni ziko ndani yako.
Church, bride.
Kanisa, bibi harusi.
Church bride.
Kanisa, bibi harusi.
If you come from heaven, you are all power in heaven is in you.
Kama umetoka mbinguni, nguvu zote za mbingu ziko ndani yako.
You are ambassador to heaven.
Wewe ni balozi wa
Passing you not his generation.
ukipita kwenye hichi kizazi.
Then why do get
Sasa kwa nini?
made the minister of the people who try to live whole?
Kwa nini basi unapata kichaa unapoona watu wakiishi watakatifu?
And you are supposed to have the same design from heaven.
Au wa huduma? Je, haikupasi kuwa na shauku ile ile ambayo kama ya wao waliotoka mbinguni?
Unapaswa uwe na shauku ya watu waliotoka mbinguni.
Naam.
Watu wote waishi kama wao waliotoka wapi? Mbinguni. Mbinguni hakuna chuki. Mbingu kuna upendo na msamaha, kuna maadili matakatifu, hakuna kinyongo, hakuna kitongotongo, hakuna kujibu sijui namna gani.
Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Hiyo sio mbingu, hiyo ni kuzimu iliyotoka chini ikafanyika mili.
Amen. Naam Bwana.
Mbingu imefanyika.
Hallelujah.
I love God, I love all world.
Napenda Mungu. Napenda ulimwengu wote.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Tunasema amina.
Amen. Why do you get mad when you have the praise the Lord?
Kwa nini unachukia na hutaki kumsifu Bwana?
Kwani watu wanachukia kumsifu Bwana?
Oh my.
Kiitwa kuimba, asema hii ni Elia ameleta. Hii tena Elia. Anasema ni Elia. Ni Elia hayuko sawa. Ni Elia, Elia yuko nini?
Sawa.
Kwa hiyo mimi siwezi kuimba. Hebu aimbe mtu mwingine. Shetani ni mkosoaji.
Naam.
Ukileta mwingine shetani atakosoa. Ukileta mwingine shetani atafanya nini?
Atamkosoa pia.
Mwisho wote watakao kuja kwako utafanya nini?
Atakosoa.
Ngoja nikwambie. Umenikosa kumtaja Elia mume wangu, umenikosa kumtaja ndugu. Ndugu siimbe tena Jumapili. Sikiliza nikwambie. Mtu fulani aliulizwa, you are like. Akaulizwa unataka kuwa kama nani? Anasema nataka kuwa kama Musa. Kaambia Musa alifanya dhambi. Akauliza dhambi gani? Aliwaambia wana wa Mungu nyinyi ni wenye shingo ngumu. Akasema nataka kuwa kama Joshua, nani kama Ibrahimu. Kaambia Ibrahimu alianguka. Kila aliyemtaja akaambiwa kosa lake. Mwisho akaambiwa kuwa kama Yesu.
Amen.
Kuwa kama nani?
Yesu.
Kuwa kama nani?
Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Sio ndugu mwenyewe ndiye anaambiwa na shida, hata mimi naambiwa na nini?
Shida.
Sijisikie vibaya. Lakini yule pepo yuko wapi? Yuko wapi? Kazi yake kusema is not wrong.
It's not right.
Is not, is not, is not right.
Right.
Is not, is not.
Right. It's not right.
Kila akija is not, kila akija is not.
It's not right. It's not right.
Damu ya Yesu, you are clean. Blood of Jesus Christ, you are clean. See.
Damu ya Yesu Kristo imemtakasa na dhambi yake.
Wewe unayeona dhambi, wewe ni pepo.
Amen.
Wewe unahesabu dhambi, wewe ni nini?
Pepo.
Oh. Thank you, brother. Wewe unahesabu makosa, wewe ni nini?
Amen.
Ambaye kitoto kimefanya nini?
Shakufa.
Imekufa.
Alafu kimekaa kitoto kingine kinaambia is not
Right.
Right.
imba ikiimba is not,
Right.
Right.
mahubiri yakihubiriwa is not, kila kigurumo saba zikitaja is not, imebeba black mamba.
It's not right. It's not right. Amen.
Najua mimi sifichi, sababu najua siku moja tena kuuliza.
Amen.
Don't
George.
you want to praise him?
Je, hautaki kumsifu yeye?
What in shout with Job,
Je, haukuwepo kule na Ayubu ukipaza kelele za shangwe na kuimba
singing and shouting
Hallelujah.
na kupaza shangwe kule kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu?
way back before the foundation of the world? Yaani wana wa Mungu walipokuwa Alikuwa anasema singing wote, na sisi tulikuwa tunaimba pamoja.
Glory to God.
Amen.
Akipiga makofi tunapiga makofi pamoja.
Nai.
Ndege waliimba na sisi tukaimba pamoja.
Now.
Sio leo ndio tunaimba. Kabla ya dunia kuwekwa misingi, tulikuwa tunaimbaga hivi hivi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
You are son of God. I come from God.
I come from God. I'm going back to God.
I'm God to Hallelujah.
Shouting hallelujah.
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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. I am children of God.
Yes, I come from God.
I come from God.
I'm going back to God.
I'm God to God.
Shouting hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tulikuwa tunaimbaga hivi hivi kwamba sisi ni wana wa nani?
Hallelujah.
Tumetoka kwa nani?
Amen. Kwa Mungu.
Na hapa tulivyo ni wana wa nani?
Kwa Mungu.
Na tunaendelea kuimba sisi ni wana wa nani?
Kwa Mungu.
Na tutaturudi tuliko
Toka.
Kila mwenye kuelewa ya haya na mwenye kujua andiko hili aseme haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Why you do not want to praise him?
Sasa kwa nini hutaki kumsifu?
Maybe you wasn't there.
Pengine labda haukuwepo pale.
Yes.
Yes, sir.
Epo watu.
Yes, sir.
Kama leo hauimbi, pengine haukuwepo pale wakati wengine wanaimba.
Amen. Naam. Naam.
Yaani nimejibiwa swali langu.
Amen. Ah.
Nimepitaga kila mahali nauliza, ni kwa nini hawaimbi tu?
Labda hakuwepo.
Mzee Johnson hajakutesaga.
Amen.
Ni kwa nini hawashangilii tu jamani?
Labda hakuwepo.
Ni kwa nini tu hawafurahi jamani?
Amen.
Ni kuna shida gani?
Labda hakuwepo.
Labda ni waombee tu, labda Mungu atawasaidia wafanye nini?
Hallelujah.
Waimbe. Labda Mungu atawasaidia wafanye nini? Kumbe leo tunaambiwa hawakuwepo.
Aya. Yes, sir.
I feel good.
Najisikia vizuri.
Kwa hiyo kuto kuimba hakunipi shida, kuto kushangilia hakunipi shida. Najua haukuwepo.
Yes, sir.
Leo nimefunguliwa macho ya kufanya nini? Kwa hiyo haitakaa nitese tena. Brother Johnson, bawabu, Deacon, usimwambie mtu shangilia,
Yeah. Ah. Kuwepo.
usihangaike naye kumsumbua.
Hallelujah.
Hakuwepo pale mwanzo.
Mwanzo.
Wana wa Mungu walipokuwa wanasifu na kushangilia na kusema amen.
Hallelujah.
Kwa hiyo unafundisha utengano kanisani.
Ndio.
Mungu tenga nuru na giza.
Giza.
Mungu tenga mbingu na nchi. Mungu tenga nchi na kuzimu.
Hallelujah.
Mungu ana wivu.
Amen. Yes, sir. Yes, sir. Yes,
Kwa hiyo